Naam, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Life. Nipo hapa na kocha Mwalimu Nyerere, na dhidi ya mpinzani wake leo tumeona matumaini yake kutaka kushinda, lakini amepoteza ule ushindi wa leo, na siku zote anakuwa na mwazibu timu hii, lakini leo hii amepoteza. Tutazungumza naye hapa na atajieleza jina lake ni nani katika wadhifa wake huu, ni kocha, ni mwalimu pia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Baba, vibe leo limepungua kwa upande wenu, na siku zote hawa wapinzani wenu mnakuwa mnawaadhibu. Leo kwa nini mmepoteza matumaini?
Kwanza matokeo ya mpira, tunashukuru Mungu mechi imeisha salama. Watu wote wametoka salama uwanjani. Hicho ndio cha kwanza.
Okay.
Cha pili, matokeo hayakuwa upande wetu kwa sababu tumepata nafasi nyingi lakini pia hatujazitumia. Wenzetu wamepata nafasi, wametumia. Hilo ni kosa ambalo tumeliona sisi kama makocha, tutaenda kulifanyia kazi. Hatukutarajia hichi kitu ambacho kimetokea. Imekuwa kama surprise kwetu. Ni makosa madogo madogo ya wachezaji yametuadhibu. Lakini ukiangalia mechi yote kwa ujumla tumecheza kama 50-50. Wote tumecheza sawa. Umeona, tumefika kwao, tumemiliki mpira, kila kilichotakiwa kwenye mpira tumekifanya. Isipokuwa ni kubadilisha nafasi kuwa magoli. Hicho ndio kitu ambacho sisi tumekikosa. Mastreka wetu wamekuwa butu kwenye eneo la kufunga, lakini ni makosa, na pia tuwapongeze upande wao, mabeki walitulia, wameokoa nafasi ambazo sisi tulizitengeneza. Lakini upande wetu mabeki wamefanya makosa ambayo wale wameyakonvert kuwa magoli. Kwa hiyo tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi,
Sawa, tumeenda direct moja kwa moja. Tungependa kufahamu, mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV anataka kufahamu jina lako.
jina langu mimi naitwa Eric Makota. Ni kocha wa chuo cha Mwalimu Nyerere, lakini nasoma kozi ya HR.
Sawa, tumeona moja kwa moja sasa leo tumepoteza hii mechi. Je, kuna matumaini kweli Mwalimu Nyerere tutaingia katika mashindano haya?
Matumaini yapo na matumaini yapo pia, mechi ziko nyingi. Kupoteza mechi moja sio kama ndo.